Ilikuwa ni ya Pasaka. Kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? Sura ya 12. Na mimi swali.
Naam.
Mamajusi walikuwa wameokoka, walikuwa ni wapagani? Ngapi tumemwelewa mwalimu? Tumeelewa kweli? Tuna uwezo wa kwenda kutetea imani ya Kristo. Naomba nieleze kitu. Mwalimu alichofundisha hapa sio taratibu wala itikadi za kanisa letu. Inawasha hiyo. Mwalimu alichofundisha hapa, hata yule aliyefundisha jana, sio itikadi wala taratibu za kanisa letu. Mwalimu anafundisha itikadi na taratibu ya maandiko matakatifu. Na mtu amenielewa vizuri eh? Yaani sio itikadi za dini. Anafundisha taratibu au msimamo wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo hafundishi vya kwake. Yeye anasimama kufundisha ukweli wa neno la Mungu. Wewe ukubali au ukatae, hautamkataa yeye, hautakataa chochote alichozungumza, unakataa neno la Mungu. Ndio kweli. Haleluya. Kwa hiyo sio taratibu za dhehebu. Ni taratibu za maandiko matakatifu. Ukubali ni wewe, ukatae ni wewe. Kuna swali jana niliuliza na nikasema kwamba nitatoa hela, nina hela hizi hapa, kwamba tunahitaji kuyapata maandiko kwa mtu anayejua kwamba atusaidie maandiko katika Agano Jipya yanayotupa uhalali wa sikukuu mojawapo ambazo Wakristo wanazisherehekea. Uhalali wa sikukuu ambazo Wakristo wanazisherehekea. Andiko moja unapata 10,000. Iwe Pentekosti tupe andiko. Iwe Pasaka tupe andiko moja tu, 10,000 inaanguka. Andiko lingine 10,000 inaanguka. Matunda ameandaa mengi, umeandaa mangapi? Maandiko mangapi? Maandiko ndio tunataka. Nani amefanikiwa? Hakuna hata mmoja. Naomba maswali. Maswali kwa ajili ya leo. Kama hakuna aliyeandaa andiko, naomba maswali. Hakuna hata maswali. Kuna watu wanaanza kujichimbia. Ehe. Karibu. Amen. Hamisi, ukuandaa na wewe hata andiko hata mbili zinazohalalisha sikukuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na swali lakini labda mimi ndio sijaelewa vizuri. Inawezekana labda inaweza ikasaidia na wengine pia. Mimi najua nchi zikipata ukombozi mara nyingi huwa zinasherehekea.
Zilipata?
Naenda kwanza kwa dunia, upande wa dunia, yaani nchi, pale nchi inapokombolewa mara nyingi huwa wana taratibu za kufanya sherehe. Kama Kongo wako na hii yao 30 juin.
Le 30 juin.
Lakini pia hapa Tanzania wanafanya sijui kama ni tarehe gani
Hizo hizo.
Sasa mimi nataka kuuliza, sisi Wakristo tulikombolewa lini?
Tulikombolewa lini?
Lini?
Ndio swali hilo.
Hiyo ndio swali langu.
Hakuna mtu alikuwepo jana nilijibu hilo swali. Walimu karibu watatu, hata Pastor Fred alijibu hilo hilo swali.
Sawa.
Siku tuliyokombolewa. Sawa? Kwa maana tarehe ambazo Yesu alikufa kwa ajili ya kutukomboa. Hizo tarehe, sawa, kwenye Biblia mpaka dakika hii hazipo.
Za kuzaliwa mpaka dakika hii hazipo, na Mungu alikuwa na sababu ya kuzificha ili watu wasiabudu siku, kwa sababu watu walikuwa na tabia ya kuabudu siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alificha hivyo vitu ili asijicontradicte, lakini Mungu alivyotukomboa, Biblia inaeleza kila kitu, lakini kwenye swala la kalenda ikaficha. Wao sawa, walibakisha ile tarehe ambayo kila mwaka huwa tunaisherekea ya Pasaka kutokana na maagizo ya Mungu wakati wanatoka wapi? Misri. Kwa sababu Warumi wa Israeli walikuwa na sikukuu 7 walizopewa na Mungu na zingine 2 walizojipatia wenyewe. Jumla zilikuwa sikukuu 9 walizokuwa wanasherehekea katika mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungetamani kuzijua hizo sikukuu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika historia hapa, sikukuu ya kwanza ilikuwa ni ya Pasaka. Kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya ngapi? Sura ya 12. Sawa? Utakutana na sikukuu ya Pasaka. Na kitabu cha Walawi sura yake 23. Sikukuu ya pili ilikuwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Sawa? Kitabu cha Walawi sura yake 23 mstari wa 6 mpaka wa 8. Utakutana na hiyo sikukuu. Sikukuu ya nne ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste ambayo inaitwa sikukuu ya majuma, ambayo hiyo utakutana kwenye kitabu cha Walawi sura yake 23 mstari wa 15 mpaka mstari wako 21. Ambayo ile ilisherekewa ndio hiyo unasikia Pentekoste. Siku 50 baada ya Pasaka. Ilikuwa ni sikukuu ya majuma kwa Wayahudi. Hiyo ndio sikukuu ya nne waliosherehekea. Ya tano ilikuwa sikukuu ya tarumbeta. Ilikuwa inaitwa Rosh Hashanah kwa Kiebrania. Sikukuu hiyo utaikuta kwenye kitabu gani? Hanuka. Ilikuwa inaitwa Hanuka hivyo. Mwisho ilikuwa anamaliza na AH. Sikukuu hiyo utakutana nayo kwenye kitabu, nafikiri hata Yohana ameizungumzia kwenye Agano Jipya, ameizungumzia kwa sababu ni sikukuu ambayo ilianza karne ya pili. Sawa? Ilianza karne ya pili. Hata hii ya Christmas haikuanza mapema sana, ilianza baada ya Kristo. Hii sikukuu ya Christmas haikuanza mapema, ilianza mwaka wa 216 baada ya Kristo ndio ilikuja kuanza ya huyu Mungu jua akaanza kuabudiwa kama mwalimu alivyosema, lakini ilikuwa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Una swali la ziada? Sawa, ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu alisema kuwa tariki kama ya leo ni kweli sio tariki ambayo imeandikwa kwenye Biblia kwa ajili ya kusherekea, lakini pia alisema kuna wale ambao leo wameshawanunulia watoto manguo, wengine zawadi. Swali yangu iko hapa, wale mamajusi ambao walienda wakaandaa vitu sijui tunu, manemane na nini, walikuwa wanaashirisha nini kwenda kumpa ule mtoto? Ile ilikuwa ina maana gani?
Swali.
Ndio swali.
Na mimi swali.
Naam.
Mamajusi walikuwa wameokoka, walikuwa ni wapagani?
Lakini
Naomba unipe tu majibu. Walikuwa wameokoka, walikuwa wapagani?
wale hawakuwa wapagani.
Walikuwa wanajimu wale. Wa astrologi, si ndio? Sisemi kwamba walikuwa wachawi. Nasema walikuwa wanajimu. Wanajimu, tunapozungumza wanajimu ni watu wanaosomea elimu dunia. Sio kama tunaelewana vizuri eh? Yaani ni watu ambao wamesomea elimu dunia.
Na watu wanaosomea elimu dunia hawakosi ushirikina. Watu wote ambao wamesomea elimu dunia, kama anabisha, naomba nimwambie kitu kimoja. Katika dini ambazo zinafundisha sana elimu dunia, tuna Wabuda, tuna Waislamu, tuna Wahindu. Kuna dini moja hapa iko nani, iko India, inaitwaje hiyo? Ngoja ikija kichwa nitakwambia. Dini hizi zote ninazokueleza ambazo nimekutajia wana vitu asili yake. Naomba nizungumze kidogo. Wana vitu asili yake ni mapepo. Maana yake nini? Sio kila kitu unachomuona shehe aliyesomea elimu dunia nacho kwamba agiza mapepo kwenda kuvichukua na kuwaletea. Ndio maana viliinukaga vita wakati fulani nilipokuwa nafundisha hapa elimu ya majini, viliinuka vita hapa sana kwa sababu tumezungukwa kanisa letu na Waislamu. Nikawa nafundisha, nikaeleza namna mashehe wanavyopata yale majoo wanayoyavaa. Nikasema si kila joo inaenda kununuliwa dukani, mingine wanaenda chini ya miti na ndiko zinakotoka nyingi sana. Viremba vingi sana vinatoka pale. Anafika pale, anachukua kitabu, anaanza kukisoma pale. Akipiga raka moja pale inatokea kama ni kiremba. Akipiga raka ya pili lazima itokee kama ni kanzu. Akipiga raka ya tatu lazima itokee kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wanaosomea elimu dunia ni pamoja na Waroma ni Katoliki. Nimekaa mimi kuvaa niko nawasaidia wapadri kila mara. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa hapa tunaanza kuweka siri za watu nje. Huwezi kuona padri yuko kwenye mlango wa mtu yuko anaenda anawaambia wapendwa, mnaendeleaje hapo? Labda uwe na pesa zako. Hawaendaki. Lakini ana chumba chake maalum ambacho mtu yeyote haruhusiwi kukiingia isipokuwa yeye tu. Na kazi ya kile chumba lazima awe na uwezo wa kufanya priere za kuevoke ame zote ambazo zilishawahi kuweka mguu kwenye ile ardhi. Na ndiyo maana mara nyingi sana mapadri kuna No, Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba mnisamehe, nilitaka niende kwenye mazingira ya watu lakini si salama sana. Amen. Naomba mnisamehe sana. Naomba mnisamehe, lakini ninachotamani kuzungumza ni kwamba si kila kitu unachokiona kwa mtu aliyesomea elimu dunia kwamba kinatokana na nguvu zake. Mara nyingi wanatumia maforces esprit, wanatumia roho bandia, roho zisizo rasmi kuzituma kwenda kufanya kuoperate mambo. Haleluya. Kama sisi ambavyo tulivyo hapa, tunaruhusiwa, Mkristo yeyote ambaye analijua neno la Mungu anaruhusiwa kumwagiza malaika kwenda kufanya chochote na yeye akiwepo. Wao ndivyo wanavyotumia majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wa kumwagiza malaika kwenda kulinda nyumba yako iliyoko Kongo. Unawaagiza malaika nendeni, kwa sababu wale Biblia inasema ya kwamba Mungu ametupa kwa ajili yetu watusaidie. Kwa hiyo unapofuata somo la elimu ya malaika utafundishwa namna ipasavyo kuwaagiza malaika na wakatende. Una uwezo wa kuwaita ukiona vita ni vikubwa, ukaita malaika walinzi watakuja kukulinda, ukaita malaika wa vita wakaja kukupigania ile vita na ukachomoka ukiwa mzima. Sasa nikisema hivi watu wengine hawawezi kuelewa. Kwa sababu ni elimu kidogo ambayo liko kwenye level kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni elimu kidogo ambazo ziko juu kidogo. Kuna elimu ya malaika na namna mtu aliyeokoka anavyo.